Kwa mfano ikitokea serikali ya nchini Kenya ije kuongoza Tanzania, na serikali ya Tanzania iende kuongoza nchini Kenya, wewe unafikiri serikali gani itapata wakati mgumu kwenye uongozi wake? Serikali ya Kenya au serikali ya Tanzania? Ila mimi ninavyohisi Kenya wanaweza sisi kutuongoza. Yaani serikali ya Kenya ikija Tanzania inaongoza vizuri tu. Kwa sababu sisi kama ming'ombe, watu wa kupelekeshwa, hatujui haki yetu. Ila sasa serikali ya Tanzania itaweza kuwaongoza Wakenya? Kwa sababu Wakenya wanajua haki zao zote za msingi. Yaani wale wapelekeshwi kama ming'ombe wale. Wanajua hiki hatutaki, hiki tunataka. Ikifanywa hivi makosa, ikifanywa hivi haki. Wale wanajua. Kwa hiyo mimi naamini serikali ya Tanzania itapata shida kubwa sana. Itapitia wakati mgumu sana kuwaongoza Wakenya kama itatokea kweli. Mfano tu Wakenya hatari.
African countries with the most FIFA World Cup qualifications. African countries with the most FIFA World Cup qualifications. Number 10, Ivory Coast, 3 qualifications. Number 9, I don't understand why they in every race, even if they are not top, they must be there. I don't know if it's a compulsory factor that they must appear in every race that I call, even if they are not sure. But by the way, we are upper than them, so I don't mind. Number 9, Nyash slash Amapiano Republic of South Africa, 3 qualifications. Number 8, Senegal, 3 qualifications. Number 7, Banku Republic of Ghana, 4 qualifications. Number 6, Egypt, 4 qualifications. Number 5, Algeria, 5 qualifications. Number 4, Giants of not Giant of African football, Giant of Africa, 6 qualifications, Nigeria. Number 3, Tunisia, 7 qualifications. Number 2, Morocco, 7 qualifications. And number 1 African country with the most FIFA World Cup qualifications is Giants of African football, Pepe Republic of Cameroon, 8 FIFA World Cup qualifications. So you people can see now that the fact that we are contemplating to go to the World Cup this year, it doesn't mean that we haven't actually been there. We have like double figures from these enemy countries that is insulting us. We have like double the figure. We have been there so many times, like double the times that they have been there, but they don't want to acknowledge it. Tell me what is under the comment section. I don't want to shock more. Success doesn't speak a lot. You have to prove yourself by being much more successful than other people.
Wakenya kama vipi tubadilishane? Sisi tuwape mama, alafu nyinyi mtugee Ruto. Mtugee Kasongo. Sisi tuwape mama, nyinyi mtugee Kasongo. Eti Kasongo. Ruto anamuita Kasongo. Ila Wakenya. Eti Kasongo. Kasongo maana yake nini jamani? Eti Wakenya, Kasongo maana yake nini? Eti Kasongo. Haya, si tugeni huyo Kasongo. Nyi mchukueni mama. I say. Eti Kasongo. Haya, tugeni huyo Kasongo. Nyi mchukueni mama. Maana mnamchukia kweli yani. Eti kisa. Aisee, jamani. Ai, dunia hii. Eti Kasongo. Aisee, haya bwana.
But I want to talk about the difference between Tanzania and Kenya. Tanzania is a socialist state. They believe in the togetherness. They believe in brotherhood, sisterhood, doing things together, and not taking advantage of each other. Kenya is capitalistic. Everybody for themselves, God for us all. Those two ideologies will never mix. Because for Kenyans, we see Tanzanians as lazy and slow, and they're just not ambitious. And then Tanzanians see Kenyans as materialistic, individualistic, and everything negative. We can coexist together, but we can, it's hard for us to get along because our ideologies is very different. And as Kenyans, because this is how we are used to doing it, we're used to grabbing things, going after things and going hard and wanting everything for ourselves. For Tanzania, they have that brotherhood of, if I have, I want to share with my brother. I don't want to take from my brother's plate, whatever, whatever, whatever. So we will never unite. And now that it's politically motivated, of course, Tanzanians think Kenyans want to bring that in Tanzania, which is not really the case because Tanzania is a country. We don't know the workings of Tanzania, etc., etc. So we will fight, we will have issues, but at the end of the day, we are still brothers, whether you like it. Watanzania, mtukatae mkubali, sisi ni mandugu zenu, hatuendi popote. Bado tuko kwa East Africa Community, tutamaliza hii beef, tupatane Zanzibar, tunywe mnazi, tuvile vitobosha, tupike chapati na maharage, kesi iishe. So pigeni mdomo kwa X, mkishamaliza tutaonana Tanzania, okay? Watanzania mmekaribishwa Nairobi, na bado Wakenya tutakuja tu Tanzania. Sasa hii kelele ni ya muda kidogo tu, wacha tuipe miezi 2-3, ita relax. So si hatunanga pressure. Kenya kazi yetu ni kuwasha moto, kuweka kuni, moto ikizima tuko like, it wasn't that deep.
All right, I'm come back. I'm going to the another subject. Please remind why I asking you the my question. Kwa nini mvua inanyesha leo?
Wemboro jasho.
Wewe unaniangalia.
Nakuangalia una nini?
Una hela.
Ulizonipa kelele kamboro ya asubuhi.
Guy, anyway.